Huwa tunaamini kwenye takwimu na benchi lote la ufundi ambalo lina weledi wa kutosha huwa aliji na hisia tu, linakuja na data ambazo mara nyingi zinatengeneza majawabu ya shida zilizopo kwenye timu. Kuna kitu tunaita performance cycle analysis kwenye football, na kitu hicho kina hatua zake. Hatua ya kwanza ni observation. Unatazama, unafuatilia kwa namna yoyote ile. Unaweza ukatumia hata diski wakati mwingine, au ukatumia CD, DVD na whatever. Lakini ukishamaliza observation, hatua inayofuata pale ni analysis. Unafanya uchambuzi wa kina baada ya kufanya observation, kwa maana ya kile ambacho ulitamani kitokee au kionekane based kwenye tunasema game plan. Game plan mara nyingi inakuja kutokana na watu uliokuwa nao, aina ya timu utakayocheza nayo, level ya shindano unachokwenda kucheza na ugumu wa timu au ugumu wa mechi kadri unavyofikiria wewe. And then ukitoka pale, baada ya kufanya hiyo analysis, unakuja sasa kwenye kuinterpret. Kwenye tafsiri ndo pale tunapoanza kutengeneza namba. Mathalan, umempanga mchezaji, unajaribu kuangalia amecheza dakika ngapi kulingana na majukumu ambayo ulikuwa umempatia, amefanya nini kwa asilimia, labda ulitegemea apige mashuti, amepiga mangapi, au alitakiwa kuwa na jukumu la kuassist, nategemea anacheza idara gani, ama ulitakiwa a track down movement, yani kukaba mawinga wasipite pembeni, ama central defender amepiga vichwa vingapi kwa mipira kwenda hewani, ama ni forward mipira mingapi imeenda hewani, ameconvert golini, vitu kama vile. Ukishafanya interpretation hiyo, unaanza sasa kukaa chini na kutengeneza report kutokana na hiyo interpretation. Baadaye unapata majibu, unajua okay, huyu alifanya asilimia kadhaa, huyu either ni juu ya wastani ama chini ya wastani, ama huyu 100%. Kutoka pale unakuja kwenye planning. Sasa nayaeleza haya kwa maana ya kwamba wachezaji kupatikana kwake ni kwa sababu ya mahitaji ya timu. Kama timu imeingia kwenye ligi kwa mfano, unajua unahitaji kushinda, ndio lengo la kila timu kupata ubingwa. Hatukupata ubingwa, tumeweza nafasi ya ngapi? Ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa nini nafasi ya nne? Ni nani kwenye timu ama ni kitu gani kimesababisha tuko hapa tulipo? Ukishapata majibu hayo, unaanza kugundua kwamba beki yangu ilikuwa na matatizo, ndio maana tumefungwa. Goalkeeper wangu sio mzuri, na sio mzuri kwa ujumla, ni kwenye eneo gani? Kwenye goalkeeping techniques ni wapi haonekani kutokuwa mzuri, au fullback ama central defenders ama attacking midfielders ama defending midfielders au attacking wide attacker na vitu kama hivyo. Ukitoka pale unasema okay, namtaka Kashasha kwa sababu huyu ndiye naye anifai. Kashasha ukiangalia kwa criteria, kwa vigezo unavyoviweka, yeye ananifaa, njoo hapa. Viongozi, namtaka huyu, mleteni hapa, mleteni pale. Kwa Yanga nafikiri wamesajili kwa kujibu mahitaji ya timu, regardless kwamba hawakuwa na mwalimu, maana walimu wote waliondoka. Mkwasa aliondoka, Loka Malia aliondoka. Sasa inawezekana kabla ya pale walikuwa wametengeneza ripoti au, lakini pia inawezekana viongozi wa klabu ya Yanga ambao wako karibu na timu hiyo kila siku walikuwa wanaona mapungufu yake. Kwa hiyo wakaamua kuleta watu ambao ni mapema mno kujudge, lakini tumeona kwenye mechi moja ya siku ya Wananchi walionekana wachezaji ambao wanajiweza, wana uwezo, kwa sababu katika hali ya kawaida kitaalamu mchezaji ambaye hajakaa na wenzake unamwangalia kwenye aspect tatu tu na utagundua. La kwanza ni namna anavyochukua ule mpira, lakini la pili ile touch ya kwanza, la pili anavyo manipulate, anavyo maneuver ule mpira baada ya kupata, lakini la tatu matumizi ya nafasi inayokuwa imepatikana anayokuwa amemzunguka, lakini huenda la nne ambayo na 3B inaweza ikawa anavyotengeneza nafasi. Kwa hiyo nilivyoona wote sikuwa na kama kulikuwa na blunder za ovyo ovyo. Wote walicheza muda mchache, lakini walionekana maforward walionekana wauchu, midfield walionekana wacheza timu, wanazuia, lakini pia wanaonekana kucheza kitimu. Kwa hiyo kama watakaa pamoja, I believe Yanga hii sio ile Yanga mwaka jana tuliyoiona ilikuwa ina tabu sana kufunga mabao. Mfano juzi walipiga goli hapa, timu ya Burundi ilikuwa nzuri mno, lakini walipiga bao mbili, bao ambazo hazina ubishi. Hivyo hawajakaa pamoja. Wakitrain pamoja, nina hakika kutakuwa na kitu kikubwa Yanga anaweza kuja nacho kwenye msimu huu.
Wachezaji baadhi wamepigwa chini na tunaona walisajiliwa kwa gharama kubwa, lakini ukiangalia wengine walikuwa ndo wafungaji na kukawa na maswali, top scorer kama Molinga, kwa nini mnampiga chini wakati ndio mtu ambaye alikuwa akikaa benchi, ila ukimuingiza anafunga, na wale ambao wako first 11 hawawezi kufunga, na ndio ambao wamebaki pia, lakini sio wafungaji. Lakini yule ambaye muda wote alikuwa akiingizwa anafunga.
Okay, labda kabla sijajibu swali moja kwa moja niseme kwenye scouting ya Tanzania ama mfumo wa scouting kwa Tanzania kidogo umekuwa na shida. Ya sidhani Wamekuwa wakianza kufuatiliaji wa wachezaji mara msimu unapoanza. Ninahisi wanakuja kuibuka dakika za mwisho kuanza kuscout na kuspot baadhi ya wachezaji wa kuwaleta. Kwa hiyo nadhani kumekuwa na shida kwenye mfumo wa kuscout, lakini kiutaratibu inabidi kuwe na hii inakuwa ni long term process, yani ni mchakato wa muda wote kwamba watu wanafuatilia wachezaji kutoka pembe yote kulingana na uwezo wao walionao kwa maana ya fedha ya kuchukua hao wachezaji. Lakini la pili, unajua unaweza kuwa top scorer, lakini je, umekuwa top scorer kwa maana ya nafasi zote zilizopatikana umezitumia vizuri, ama umekuwa top scorer kwa sababu hapakuwa na mtu pia wa kuchallenge? Lakini pia unaweza kuwa umekuwa mfungaji bora, lakini ukiwa umepoteza nafasi nyingi. Kwa hiyo mimi nafikiri Molinga kwa namna tulivyokuwa tunamuona, nadhani hata viongozi wao kuridhika naye. Alikuwa ni top scorer, lakini huenda kama angekuwa anafanya zaidi ya pale, au huenda angekuwa kwa ukubwa wa Yanga, waliona kabisa angekuwa anastahili kufunga magoli yale aliyoyafunga. Kwa hiyo alitegemea kufikisha magoli 15 lakini hakufika kule. Kwa hiyo nafikiri bado walichokifanya kwangu mimi bado nawaunga mkono kwamba Molinga alikuwa anapoteza nafasi nyingi, alikuwa na mwili mzuri, mwili mkubwa, lakini alikuwa na tabia ya kujiangusha mbele ya mabeki, akitafuta fadhila za waamuzi. Striker yoyote yule lazima riski. Wakati mwingine wewe unatakiwa kuwafanya mabeki wakukimbie, sio wewe uwakimbie mabeki. Kwa mara nyingi alikuwa anaanguka tena, wakati mwingine dhidi ya defender ambaye anaonekana kuwa na mwili mdogo ambao ulingana na wewe mwenyewe Molinga. Kwa nadhani walichokifanya wao wameona, lakini na mimi na wasupport kwenye hilo. Unaweza kuwa top scorer lakini sio kwa kiwango ambacho labda wao walitarajia, lakini pia kwa nafasi ulizopata utakiwa kuzidi pale, lakini ukuwa umevuka malengo.
Kulikuwa na Yikpe pia, lakini unaangalia unaona kama je, labda ni tatizo pia la training, namna ya kutrain wachezaji, kwa sababu Molinga anatajwa alikuwa ni mchezaji ambaye ni 22 kama sikosei. Labda ni tatizo pia la mazoezi ya klabu ama uwekezaji kwenye klabu.
Hapa sasa kuna mambo mengi. Nafikiri kwenye swala zima la kutrain kunaweza kukawa na mambo mawili, ama mchezaji kutofanya vizuri. Moja, anaweza akawa yeye mwenyewe ndio uwezo wake. Kwa mfano kwa swala la Yikpe ndivyo alivyokuwa. Yaani sidhani kama Yikpe ni training, kwa sababu kila walipojaribu kumweka baada ya kuonekana kufit kama striker, alionekana kukosa quality ya utulivu muda wote na ball control hakuwa nayo. Sasa mchezaji ukishashindwa kumiliki mpira tena unacheza nini? Labda riadha tu, tena mbio ndefu. Lakini vinginevyo nafikiri walizingatia namna jinsi alivyokuwa anachezeshwa. Yanga ilikuwa na midfield nzuri, walikuwa na Papy Kabamba Tshishimbi, Fei Toto, Haruna Niyonzima, watu ambao wana uwezo wa kukupa pasi ya aina yoyote ile, pasi laini iliyotulia. Lakini bado Yikpe alikuwa hawezi kufanya chochote. Deus Kaseke anatoka pembeni. Kwa hiyo nafikiri Yikpe walimwacha. Lakini training kama training nafikiri sio tatizo sana. Kwa level ya hizi timu zetu, walimu tunao walimu wazuri. Ukizingatia walikuwa naye Mkwasa, mzoefu kwenye ligi, kocha wa muda mrefu, kocha mzuri. Walikuwa naye Zaera, mwalimu mzuri, walikuwa na mwalimu msaidizi Saidi Maulidi. Lakini unaona kabisa kwamba hapakuwa na utulivu wa namna fulani. Kwa hiyo wakati mwingine talent nayo ina determine kiwango cha mtu kucope na training. Unaweza ukawa talent iko ndogo sana, mwalimu atatumia muda mrefu mno, lakini level ya timu unayochezea pia nayo ikawa factor. Unajua hizi timu za Simba na Yanga utashangaa wakati mwingine wachezaji wanakuja huko tunako walikotoka, tunawaambia walikuwa ni top scorer. Wakija hapa tuliona kina Laudit Mavugo alikuja Simba hapa, sio alikotokea ni mlango wa uani, sio wa sebuleni sijui, lakini aliondoka wakati amekuja hapa akiwa na record. Wakati mwingine ni coordination na combination ya wachezaji unaowakuta. Sasa ile philosophy na style of play wakati mwingine anafanya wachezaji wanashindwa kung'aa. Kwa hiyo mtu anajikuta kule alikuwa mzuri, anakuja hapa ana drop. Lakini kuna swala zima pia la adaptation ambalo linapelekea mchezaji kuzoea hali ya hewa, kuzoea watu, kuzoea pressure ya mashabiki. Na Simba na Yanga zina pressure kubwa mno nje ya kiwanja.
Kuna vitu vya Kiswahili pia, wewe umeona vitu vingi. Kwenye michezo wanasema sana hivi vitu fusho na nini vinapigwa sana hivi. Hivyo haviwezi kuathiri soka ama kuchangia ushindi. Wewe ni mtaalamu.
Haya mambo brother, nikwambie hamna lolote. Yaani hayapo, isipokuwa tunaaminishana tu kwamba yapo, lakini hana msaada. Hebu tujiulize toka anapoanza kuzungumzwa na uwezo wa timu zetu na hasa wale wanaopata nafasi za kwenda juu kwenye mashindano ya Afrika, mambo haya kama angekuwepo, tunashindwa nini sisi kwenda kucheza finali ama finali? Lakini rekodi kubwa tuliokuwa nayo hapa ni hatua ya makundi na robo finali aliyofika Simba mwaka ule, mwaka juzi. Sasa haya ni mambo ambayo watu tunapaswa tutoke kule, na kama ndivyo, kwa nini tuwekeze fedha nyingi kwenye miundombinu, kwenye kuweka timu kambini, kwenye kuhudumia wachezaji? Haya mambo kama hapo, shortcut tu. Fanya hayo mambo uende ukacheze kombe la dunia. Lakini hatuwezi kwa sababu hatu undergo scientific process ya kwenda kupata matokeo mazuri kiwanjani. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Watu wanafikiria kwamba yapo, na afu kibaya zaidi yanafikirika, lakini huwezi kuya proof. Hata nilipokuwa nazungumza ile performance psychoanalysis, ile unakwenda kwa takwimu, lakini ile kitu huwezi kuprove. Na mimi mwenyewe kuna miaka kadhaa mimi nilikuwa na timu, baadhi ya wachezaji wanaamini hayo, nikaa naona anapoteza muda. Mimi wakianza kuzungumza mimi naondoka, lakini naambia mimi tutatrain, tutakwenda kucheza na tutacheza dhidi ya mtu yeyote yule, na tukawa tunapata mafanikio. Kwa hiyo nafikiri football is pure science. Tunahitaji kuondoka kule, twende sasa kwenye usasa, tuweze kupambana na watu, tushindane kwenye kiwanjani.
Tuje kwenye kwa maneno mafupi, je, timu ya Yanga inaweza kushindana na Simba ama timu yoyote kuwania taji la ubingwa, tukiachana na kwamba taji liko wazi sasa hizi, timu yoyote inaweza kushinda? Je, ubora wa kile kikosi unafikiri kinaweza kushindana na hizi timu kama Namungo, Ihefu zenye investment kubwa, kwa sababu pia soka ni mchezo wa anasa sana?
Yeah. No, mimi nifikiri tu kwamba kikosi cha Yanga msimu huu wana nguvu, wana uwezo. Sasa tusubiri kiwanjani, lakini na mambo mengine ya utawala hatuyajui, lakini kwa kuangalia kwenye pitch Yanga wana uwezo.
Mzee wa Mikito Nunu.